ناس كتير يقول لك أنا فتي ان أنا ساعة ما اجي أصلي المشاغل بتاعت الدنيا كلها إيه؟ تيجي في راسي. فنقول له ده عملية، دي مش ظاهره، دي ظاهره صحية في الإيمان. لأن الشيطان لو كان عارف ان الصلاة دي مش هتقبل كان ما يجيش فيها، إنما هو عارف ان الموقف ده هيغفر لك كل حاجة، يقوم يجي عشان يفسد لك الحكاية. بس خيبتنا اننا ساعة الشيطان ما يدينا خيط مش نيجي زي ما ربنا قال اما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ساعة ما اعرف ان أنا همشي هخرج عن خط العبادة والاقامة بين يدي الله، أو أقول إيه ده نزغه شيطان، يستعيذ بالله. ولو كان يقرا القرآن، تقرا القرآن كده أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن، وبعدين يجي الشيطان اقطع القراءة وقول إيه؟ أعوذ بالله من الشيطان. فحين يعلم الشيطان انك تنبهت لنغزته ومش هتمسك الخيط بقى تكر انت، يعرف انك فقسته. يقوم مرة واثنين وثلاثة. إحنا ضربنا مثل ولله المثل الأعلى، قلنا ان الراجل اللي عنده بيت اللص ما يحومش حول البيت الخرب ابدا، إنما يحوم حول البيت الايه؟ العامر. فانت هو اللص جه عشان يشوف له منفذ ويدخل يسرق، فصاحب البيت شافه قام قال إيه حم؟ قام كان بعدين يقول الله ما يمكن قالها صدفة كده، يقوم جه مرة ثانية ولا قال له إيه حم؟ قال له الله إيه؟ قال له لا ده بقى فقسني. يقوم يشوفه ويروح لواحد ثاني لبكه بقى. فإذا زي ما الوصف ما ربنا بيقول اما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. ساعة ما تستعيذ بالله يقول فقسني، وما دام فقسني يروح يشوف لك إيه شغل إيه يعني.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi katika video hii ndogo anasema kuhusu watu wengi ambapo wanapokuwa wanasali mara nyingi hutoka nje ya sala wakafikiria mambo ya kidunia, shetani anakuwa anambabaisha. Anasema mambo yote ya dunia yanakuja kichwani mwangu, nakumbuka mambo yote ya kidunia wakati naingia kwenye sala. Anasema Sheikh Sharawi, jambo hili linaonyesha uzima na umadhubuti wa imani ya mtu. Inapokuja jambo kama hili katika sala ikamtokezea kuwa anafikiria mambo ya nje kabisa yasiyokuwa katika sala. Shetani anajua kwamba ingelikuwa sala hii kwamba kutokubaliwa basi asingekushughulikia, lakini anajua kwamba sala hii ukiisali wewe unaghufiriwa kila kitu, dhambi zako. Ndipo shetani anapokuja akawa anataka kukufisidia, kukuharibia sala yako ili sala yako isikubaliwe. Mushkila wetu sisi kwamba pale shetani alipoanza kukuchokoza chokoza hatutekelezi kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Anapokuchokoza chokoza akakutekenya tekenya akakutia wasiwasi katika mambo yako, katika sala zako, ili usisali kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia. Ukihisi kwamba shetani anataka kukuharibia ibada yako, basi fasta'idh billah, leta a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unapohisi kwamba unatoka katika njia ya ibada na ukashughulika na njia nyingine nje ya ibada, katika ibada yako na kule kusimama mbele ya Mola wako na uko katika ibada, anataka kukutoa nje ya ibada. Kwa hivyo shetani ndipo anapofanya kazi yake hapo. Kwa hivyo hapo ndipo unapostaidh billah, unapojikinga na Allah kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hata kwa unasoma Qur'an, anasema Sheikh Sharawi, unaweza kuwa unasoma Qur'ani uikate huko alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shetani anapojua kama umeshtuka na ule uchokozi wake wa kutaka kukuharibia, kwa hivyo ile kamba unapokuwa unaivuta, anajua kwamba wewe unataka kumshinda. Huwa anakuja tena mara pili na mara tatu. Na sisi tumepiga mfano, anasema Sheikh Sharawi, bila shaka walillahi almathal ala, mfano mkubwa na muhimu zaidi wa Mwenyezi Mungu. Anasema mtu ana nyumba yake, anasema mwizi hazunguki na kuvizia vizia apate kupenya katika nyumba mbovu, nyumba isiyokuwa na kitu abadan. Utafuta nyumba iliyokuwa nzuri kabisa, najua mna vitu ndani, nyumba iliyoamirishwa, iliyo Baitul Amir, haimili katika Baitin Hadim, nyumba mbovu. Alipokuja mwizi akazunguka zunguka, anatafuta njia gani ya kupenya ili aweze kuingia ndani akaibe. Mwenye nyumba anapomuona, halafu anakoa yule mwizi anashtuka, Na huenda labda akataka kukimbia, lakini huenda akakaa akafikiri shetani wake pale upo pale, pengine labda sauti hii imetokezea fluku tu, sio kama kaikusudia kwangu mimi. Kwa hivyo yule mwizi hujaribu tena, anapokuja tena kuzunguka zungukia kutafuta njia kupenya, hukohoa tena da, huyu bwana mtu kishanigundua na anajua nikusudia mimi hapa, hakuna njia ya kuiba hapa. Anaondoka pale na huko amevunjika moyo, anaenda kumtafuta mwingine akamwibie. Basi ndo kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Pale shetani anapotaka kukutia wasiwasi na kukuharibia amali zako, mlani shetani, mlani, jikinge kwa Allah, fasta'idh billah, chukua kinga kwa Mola wako Allah. Kwa hivyo hapo ndio shetani atapokuacha, kwa sababu istiadha hii madhara umejikinga kwa mwenye Mola, shetani hana nguvu wala hila wala njia ya kutaka kuendelea na jambo lake na kukuharibia ibada zako. Kwa hivyo utakuwa umemshinda. Na kila unapoona jambo hili kitokezea, na kwa maana sisi tunaambiwa tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ili tunaposoma Qur'ani tukaanza alafu bismillah, shetani inakuwa mshamfukuza pale. Unaweza kushughulikia kile unachokisoma na ukawa usingizi ukakuruka, ikawa uko pamoja na Allah na Allah na kukinga. Na hiyo ndio tukaambiwa kwamba na wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, unaposoma Qur'ani jikinge kwa Allah na shetani aliyelaaniwa, aliyebaidishwa na rehema za Mwenyezi Mungu.